Qur'an. Ndugu yangu Laki,
Naam.
Bwana asifiwe.
Amen sana.
Aha.
Bwana asifiwe na wewe pia.
Bwana gani?
Kwani wewe ulikuwa ni bwana gani wewe?
Utamweleza hapo baadaye. Swali lako.
Chairman. Aya, sasa mimi nashukuru kwa siku ya leo sababu muhadhara unaendelea vizuri wa amani. Nataka nikwambie chairman ya kwamba vile ambavyo unasema ya kwamba ukiwa Muislamu utakuwa umepata passport ya kwenda mbinguni, lakini ukiwa Mkristo wewe umejiandaa kwenda jikoni.
Sio mbinguni, peponi siku ya Kiyama baada ya kuhesabiwa.
Hamna tatizo, sisi Wakristo tutachomeka. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja ya kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu aliumba moto kwa ajili ya Wakristo, hamna tatizo, tunausubiri kwa hamu, sababu
Tunashukuru kwa kuwa umeshakiri kwamba mnasubiri jehanamu kwa hamu.
wacha tuwe Wakristo. Nakwambia hivi, ikiwa sisi kwa imani yetu kuwa Wakristo tunasubiri moto, wacha tukae katika Ukristo tusubiri huo moto, kwa sababu sisi Wakristo ikiwa tuna imani yetu tunaenda makanisani tunamwabudu Mungu, alafu Mungu huyo huyo tena aje awachome Wakristo kwa niaba yako wewe vile unavyosema, sisi hatuogopeshwi na hiyo. Wacha tuwe Wakristo tungoje huo moto.
Aya, ngoja kwanza Laki, toa andiko wapi Mungu anakupa ahadi ukifa utaenda mbinguni, peponi.
Hiyo swali langu.
Ungetoa andiko ili na wengine wavutike waje kwenye Ukristo.
Hilo si swali langu. Wacha ni mimi niko na ushahidi ya kwamba Bwana Yesu alienda kutuandalia na atarudi tena kutuchukua ili alipo yeye nasi tuwepo.
Una andiko wewe? Hebu toa andiko wapi?
Unajua tu Yohana 14:1 hata isisomwe. Mtu Yesu anasema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, la kama sivyo ningaliwaambia.
Vizuri, sasa simama Laki. Yesu anasema mwaminini Mungu mniamini na mimi. Wewe unamwamini Mungu?
Sasa mimi nakwambia kwamba Bwana Yesu atakuja kutuchukua.
Ndiyo, mimi sikukatalii hilo.
Wacha niulize swali, wacha niulize swali.
Yesu anasema mwaminini Mungu mniamini na mimi.
Wacha niulize swali.
Wewe unamwamini Mungu?
Wacha niulize swali.
Unaona yule kashachemka.
Wacha niulize swali.
Haya, uliza swali.
Sijachemka, hata kama nachemka lakini sijaiva.
Sawa sawa, uliza swali.
Haya, swali langu liko katika mada hii ya leo. Nimeingia sasa hivi kwa sababu ya magari yalikuwa yana shida, lakini nimeona watu wamepanga mlolongo sana pale. Sitaingia katika mada hiyo, lakini inasemekana ya kwamba manabii wote walikuwa ni Waislamu vile ambavyo nyinyi mmefundisha Biblia, na pia mkatoa aya katika Bwana Yesu mwenyewe anawatawadha wanafunzi wake. Singependa kuingia huko sana, kwa sababu tukiingia huko itakuwa ni kigezo. Swali langu linaingia katika Suratul Yusufu aya ya 19, maelezo yake nipigiwe, najenga swali pale pale.
Naam, 12:19 Alkarimu inasema na maelezo yake ile. Ukafika msafara karibu na pale kisimani, wakamtuma mteka maji wao, naye akatumbukiza ndoo yake kupanda ndoo ile, akamuona mtoto. Alisema, furaha njema, huyu hapa kijana mwanamume. Nao yeye na wenzie waliokuwa kisimani hapo wakamficha kwa wale wasafiri wenzao, wakasema kuwa kijana huyu ni bidhaa walioinunua, na Mwenyezi Mungu akijua waliokuwa wakiyafanya, wakaenda naye Misri. Tunasoma ile shule yake inasema, unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Halafu wakausingizia Uislamu kuwa ndio uliokuja na kuuza watu.
Mimi swali langu linaingia katika mada hiyo hiyo, katika hiyo aya ya 19 pamoja na maelezo yake, na nataka mwalimu akisoma pale anijibu swali langu kwa njia ya ufasaha.
Haya, mpe.
Yeye anajibu dakika 5, mimi ninanyamaza, alafu aniregeshee chombo. Yale mambo ya mpe sijui nini, mimi siko tayari nayo. Nauliza swali langu la kimsingi, nabaki pale pale. Swali langu linauliza ya kwamba nilipokuwa nimeingia hapa nimepata msururu zaidi ya watu kadhaa hapa wa kwamba wanatuambia kwamba manabii walikuwa ni Waislamu wote, hata wakina Nabii Musa wote. Na katika Qur'ani tunaambiwa ya kwamba kuuzana kulikuweko hivi zaidi ya miaka 4000 kabla ya dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad, aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Underline the word aliyokuja nayo. Na mimi naamini ya kwamba hii Qur'ani, nafikiri kwamba Waislamu wanaiamini ni kitabu ambacho ni cha Mwenyezi Mungu.
Sana.
Biblia, Qur'ani inasema ya kwamba kuzana kulikuweko hivi kabla ya dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Na Muhammad amezaliwa mwaka wa 570 AD. Sasa ikiwa Muhammad alizaliwa miaka 570 AD na dini ya Kiislamu aliyokuja nayo yeye Mtume Muhammad, na wakina Musa waliishi kabla ya Mtume Muhammad. Swali langu nauliza, kabla ya Muhammad bado hajazaliwa 570 AD, akakaa miaka 40, miaka 610, Muhammad anajitambulisha kwamba yeye mwenyewe ni mtume. Kulikuwa kuna dini gani huko nyuma?
Vizuri, swali lako ni hilo eh? Kabla sijamsimamisha mwalimu, aya imesema dini ya Kiislamu aliyokuja nayo nani?
Swali langu ndio hilo, aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Vizuri, aliyokuja nayo Muhammad kaja nayo kutoka kwa nani?
Sijui sasa mshaweye sasa.
Aha, nitasimamisha mwalimu akufahamishe.
Alafu mwalimu una
Tatizo, ngoja kwanza. Tatizo Kiswahili ndugu zetu kinawapiga chenga. Aya ingesema dini aliyoianzisha Muhammad, tungesema kweli Muhammad kaanzisha dini ya Uislamu. Lakini aya imesema dini aliyokuja nayo. Soma wenzetu, bado Kiswahili kinawapiga chenga.
chairman.
Ngoja mimi nakuweka sawa na kufundisha lugha ya Kiswahili. Ili ujue lugha ya Kiswahili kwanza lazima usilimu.
Sasa
Ustazi Rwanda. Mjibu.
Rahmatullahi wa barakatuh. Amidu, hebu soma hiyo aya kwanza
Baba, naam. Ukafika msafara karibu na pale kisimani.
na pale kwenye sherehe.
Unaona, kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Halafu wakamsingizia Uislamu kuwa ndio uliokuja, wakausingizia Uislamu kuwa ndio uliokuja kuuza watu.
Aya, mpe mic. Rafiki yangu unaitwa nani?
Naitwa Julius Lucky.
Julius.
Lucky.
Aha. Kwa hiyo kwa aya inaonekana Uislamu kabla ya Muhammad ulikuwa haupo. Kwa hivyo alivyokuja Muhammad ndiyo alikuja na hiyo dini inayoitwa Kiislamu, si ndio rafiki yangu?
Nimeuliza swali.
Si ndivyo ulivyouliza?
Haya.
Ndivyo ulivyouliza?
Nimeuliza ya kwamba sivyo nilivyouliza.
Haya.
Nimeuliza ya kwamba kuuzana kulikuweko hivi zaidi ya miaka 4000 kabla ya dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Kumaanisha ya kwamba hata kama ilikuweko kwa nani, lakini ilikuwa haijakuja. Sasa Muhammad alipozaliwa tu akaenda akaichukua akaja nayo. Kabla hajakuja nayo hiyo dini, zama za manabii kulikuwa watu wana dini gani huko mwanzo?
Okay, nimeshakuelewa. Kulikuwa na dini ya Kiislamu. Yaani kabla ya Muhammad kuja hapa duniani, huko nyuma kulikuwa na Uislamu.
Kulikuwa haya, ikiwa kulikuwa na Uislamu, ikiwa kulikuwa kuna Uislamu, andiko inasema ya kwamba dini ya Kiislamu alikuja nayo Nabii Muhammad. Kwa nini hakuja nayo Adam? Kwa nini hakuja nayo Musa? Kwa nini hakuja nayo Nabii Ibrahimu? Mwenyezi Mungu
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allah,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah akbar, Akbar.
La ilaha illallah, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Haya, kuna ujumbe hapa tumeupata, mama yetu anataka kusilimu inshallah. Mama huyu inavyoonekana toka juzi alikuwa bado anaishauri nafsi yake, lakini leo naona ameupata ukweli, anataka kusilimu. Kwa hiyo usimtie hapo, mpe maiki ashike.
Dada yetu utafatisha kama vile nitakavyosema. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu Billahi minash rajim.
Bismillahi
Bismillahi
rahmani rahim.
rahmani rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad
anna Muhammad Rasulullah.
Rasulullah.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi la kwamba hapana
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah.
mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah.
Na nakiri kwa moyo
Na nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba Nabii Muhammad
ya kwamba Nabii Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa
na Isa au Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu,
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli.
bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli. Takbir! Aya dada, kabla hivi sasa tayari kwa mujibu wa Uislamu umeingia katika Uislamu na vile vile kukanusha kwamba Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu. Dada, kabla ya kuingia katika Uislamu ulikuwa unaitwa nani?
Rebecca Mtesh,
Ulikuwa unashiriki kanisa gani?
Campaign for Salvation Healing Ministry.
Okay, hivi sasa umeingia katika Uislamu, labda kuna kitu chochote, labda umeshawishiwa, aidha kupewa pesa, au labda ni nini ambacho kimekufanya uingie katika Uislamu saa hii?
Imani yangu mwenyewe.
Imani yako, umeona Uislamu ndio dini ya kweli eh?
Ya.
Ya, takbir.
Allahu Akbar.
Umeingia katika Uislamu. Ndani ya Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Sijui unachagua jina gani kwa sasa? Yaani kuna Fatima, kuna Khadija, kuna Aisha, kuna Rahma, kuna majina mengi, Zainab. Sijui unachagua jina gani dada zuri katika Uislamu?
Leila.
Unachagua Laila.
Ya.
Laila. Takbir. Kwa hivyo sasa umekuwa Muislamu na taratibu za Kiislamu zinatakiwa kujua Uislamu na kuweza kupata, ili kwa sababu sasa hivi kwa mujibu wa Uislamu maana yake Mwenyezi Mungu amekufutia dhambi zako zote toka sasa, ila dakika sekunde moja itakayoanza hivi sasa ndio utahesabiwa kwamba baya umefanya, utahesabiwa sasa kwamba ndio unaingia katika lile daftari la kupata madhambi. Kwa hivyo kina mama, dada yetu yupo hapo, mnatakiwa mpe taratibu zile za Kiislamu, na ikiwezekana kama yuko sawasawa, basi maana yake kwamba leo hii anatakiwa aanze kuswali swala ya maghrib ili moja kwa moja inshallah awe ameingia katika Uislamu. Kwa kina mama wa Kiislamu hapo mpo, huyo ni dada yetu, na inshallah kwa kuwa ni mgeni wetu, akina mama hapo pia mna jukumu zito la kuweza kumpa pongezi dada yetu. Kwa hivyo inshallah yule mwenye chochote kidogo anaweza akamsaidia, ili lengo ni kumpa ule mkono, hata kama kuhakikisha dada yetu anapata certificate na nini, kujua kitu ambacho atajulikana kwamba sasa ni Muislamu katika mazingira mbalimbali atakayokuwa. Kwa hivyo inshallah baada ya haya tunakwenda mezani. Mpe microphone.
Alafu kuna wengine wale jana walisilimu.
Wale wengine ambao walisilimu jana, kama mpo hapa inshallah tunawahitaji kwamba mje hapa mezani, kwa sababu tayari kulikuwa tuna taratibu kwamba mmoja yeye alikuwa tayari kwa ajili ya kanzu na nini, basi inshallah mje hapa ili, na kama kuna wengine pia wenye nyoyo kama hii, basi inshallah ni vizuri, hao ni wageni wetu na lazima tuwakaribishe. Kwa ukiwa una kanzu mbili tatu mmoja, una kofia, unaleta hapa, kwa sababu vinginevyo pia tuna sehemu nyingine mbalimbali tunakwenda, tunahitaji vijana hao wanaoingia Uislamu basi wabadilike, waingie katika mavazi matakatifu. Kwa hivyo inshallah tunakwenda mezani. Mpe microphone rafiki yetu Bwana Julius, tusipoteze muda sana. Yeye anasema inaonekana kwa mujibu wa aya hii na sherehe ya aya hii kwamba Uislamu aliyokuja nao Nabii Muhammad, kuonyesha kuwa kabla ya Muhammad huko nyuma hapakuwa na Waislamu, hapakuwa na Uislamu. Kisha Bwana Julius anasema kama Uislamu ulikuwepo huko nyuma, basi kwa nini Uislamu huo wasipewe akina Adam, wasipewe akina Musa?
Sikuuliza hivyo mimi.
Aya, ulisemaje?
Nilikuuliza hivi ya kwamba kabla ya Uislamu haujakuja na Mtume Muhammad, huko nyuma watu walikuwa wana dini gani?
Ndiyo.
Hilo ndilo swali langu.
Nilikwisha jibu, labda wewe umesahau. Yaani sisi uzuri hapa tunaweza kuongea kuanzia sasa hivi mpaka kesho. Wewe ukiniuliza mimi nitakutajia yote tuliyozungumza hata jana. Yaani wewe uliuliza kwamba kabla ya Muhammad huko nyuma kulikuwa na dini gani? Nilikwisha kujibu kwamba kabla ya Muhammad nyuma kulikuwa na dini ya Kiislamu. Jamani, ndivyo sivyo? Huko nishapita, wewe tu ndio ulikuwa uko mbali.
Haya.
Sasa ngoja sasa nikueleze.
Ngoja kwanza kidogo.
Haya.
Ngoja kwanza.
Haya.
Hapa kuna Qur'ani, kuna Biblia.
Ndio.
Hapa hatuendi kwa akili ya mtu binafsi.
Kweli.
Tunapata maandiko ya Qur'ani na katika Biblia pia.
Kweli.
Qur'ani inaposema ya kwamba aliyokuja nayo Mtume Muhammad, wewe ukiniambia kwamba si Mtume Muhammad aliyokuja nayo, hapana, ilikuwa tangu zamani. Nikufuate wewe ama nifuate Qur'ani?
Sawa kabisa. Ni vizuri kabisa. Yaani mimi huwa napenda tukiwa tunakwenda hivi. Bwana Julius anasema aya ya Qur'ani sherehe inasema Uislamu aliyokuja nao Nabii Muhammad. Wewe unasema Uislamu ulikuwepo toka zamani, tukufate wewe tuifate Qur'ani. Jibu linakuja kwamba Chaimeni alisema hivi, unapoambiwa Uislamu aliyokuja nao Muhammadi, maana yake Uislamu ule Muhammadi baada ya kuja naye hakuja na dini nyingine, bali ni Uislamu. Ndio Mungu akasema Uislamu aliyokuja nao Nabii Muhammadi. Nini Mungu kasema hivyo? Kwa sababu Uislamu ulikuwepo. Muangalia na Muhammadi ukimwangalia, aliyetangulia kuja duniani kabla ya mwenzake ni Nabii Musa. Kweli si kweli jamani? Sasa tunamwangalia Musa. Wewe Musa, katika zama zako Uislamu ulikuwepo au haupo? Ili tuone alikuja nao Nabii Muhammad au la. 10:84-85 Qur'an.
Na 10:84 Al-Karimu inasema, na Musa akasema,
Ndiyo, mpe kwanza. Mungu anaanza kwenye aya na Musa. Yani lengo langu hiyo aya ikimalizika ujue anahitaji hapo ni Musa. Endelea.
akasema, enyi kaumu yangu,
Ndiyo. Enyi watu wangu,
ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
ikiwa nyinyi watu wangu mmemwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye,
basi mtegemeeni yeye huyo Mungu.
kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Mpe Julius.
Naam.
Yani Mungu anasema, anukuu maneno ya Musa. Musa anawaambia kaumu yake, ikiwa nyinyi mmeamini kweli, mtegemeeni Mwenyezi Mungu, kwa sababu mkimtegemea Mungu nyinyi mtakuwa Waislamu wa kweli. Sawa eh?
Sawa kabisa.
Kwa hivyo wakati wa Musa Uislamu ulikuwepo haupo?
Kwa mujibu wa Qur'ani, Qur'ani ya kwanza inatuambia kwamba tulia kwanza.
Rafiki yangu Julius.
Musa wa Qur'ani huyo, Musa wa Qur'ani.
Anasemaje?
Mara ya kwanza tumeambiwa ya kwamba dini ya Kiislamu ilikuja na Mtume Muhammad.
Ndio.
Kwanza hujatuambia
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ni hivi, mi huwa sitaki ile papara papara. Nataka taratibu. Aya ya kwanza iliyotolewa, maana aya ile haikutaja Juu ya Uislamu, ila sherehe imesema hivi, Uislamu aliyokuja nao Nabii Muhammadi. Sisi kwa kuwa ndiyo tunaijua Qur'ani, maana yake tukakwambia kuwa wewe hukuielewa Qur'ani, bali ilichokusudiwa kwenye sherehe hiyo ni kuthibitisha Uislamu ulikuwepo na Muhammadi alikuja na dini hiyo ya Kiislamu. Muona ba, ngoja sasa, subiri kidogo rafiki yangu Julius.
Aya, ngoja kidogo. Ehe.
Kwa hivyo wewe hapana, kwa sababu ingelikuwa Uislamu ulikuwepo huko zamani, maana yake Uislamu angalikuwa nao Adam, angalikuja nao Adam au angalikuja nao Musa. Swali nimekuuliza, Musa na Muhammad nani alitangulia kabla ya mwenzake?
Aya, ngoja kidogo.
Jibu. Ngoja sasa, jibu. Musa alitangulia kwanza kabla ya nani Waislamu? Kabla ya Muhammadi. Sasa tumetoa Qur'ani kukuthibitishia kwamba yale maneno yetu tuliyosoma ni maneno ya kweli. Ndio tunakuja hapo kwenye 10:84-85. Musa anawaambia watu wake, mtegemeeni Mungu wa kweli ikiwa nyinyi ni Waislamu. Swali na kuuliza kwanza, nataka unijibu alafu tutakwenda kwingine. Swali na kuuliza, kwa mujibu wa aya hiyo tuliyosoma, wakati wa Musa Waislamu walikuwepo hawakuwepo?
Mimi mwalimu naenda sawa sawa na kauli yako wewe. Aya ambayo umetoa wewe hauwezi kuikosoa, pia mimi nami siwezi kuikosoa. Wewe unasema ya kwamba mnajua Qur'ani zaidi kuliko sisi. Mimi kama mwanafunzi na kusikiliza wewe mwalimu, Qur'ani hiyo hiyo inatuambia ya kwamba dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad, kumaanisha ya kwamba ilikuweko. Sasa wewe ikiwa hiyo dini ilikuweko, kwa hiyo inamaanisha kwamba ilikuwa iko kwenye store, Muhammad alikwenda akaichukua akawaletea watu. Kwa hiyo ilikuwepo zamani huko, akaja nayo Nabii Muhammad. Sasa ukiniambia kwamba Musa naye alikuwa Muislamu na dini ya Kiislamu yani ilianzishwa na yani Nabii Muhammad, basi kulingana na kauli yako wewe, Muhammad angeishi kwanza pamoja na dini yake, yani na dini ya Kiislamu, alafu Musa akaja akishikilia katikati. Lakini ukiniambia kwamba dini Musa alikuja nayo tena, alafu baada hiyo dini pia nayo Muhammad, yani Muhammad, unanifundisha kitu, yani kitu ambacho mimi hakitaniingia katika akili.
Umemaliza?
Maliza niongee.
Yani kukuingia kwenye akili, yani hilo mimi silikatai. Kwa nini? Na kuweka sawa kidogo, alafu tutakwenda mbele. Chapa kidogo Amidu, Mathayo 13:13. Yani hapo na kuweka sawa. Yani elewi kila ninachosema mimi uelewi elewi. Bwana Yesu unasemaje kwa Bwana Julius? Mathayo 13:13, alafu tunarudi hapo. Hapo na kuweka sawa kidogo.
Inasema kwa sababu hii nasema
Ndio. Ndio. Mwenye kamera kaa pembeni kidogo yani.
inasema kwa sababu hii nasema nao kwa mifano,
Umeona? Bwana Yesu anasema kwa sababu hii nasema nao kwa mifano. Kwa nini?
kwa kuwa wakitazama hawaoni,
Ndio. Yaani Bwana Yesu anasema Bwana Julius, yani wewe ukitazama umo huoni, japo kwamba macho unayo. Endelea.
na wakisikia hawasikii
Ndio. Tena mimi sema, lakini Biblia inasema unaweza kusikia lakini husikii. Endelea.
wala kuelewa.
Wala kuelewa
Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia
kwamba yani kusikia tu maneno mengine mtasikia lakini hamtaelewa.
wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona.
Umeona? Lakini wala hamtaona. Kwa hivyo Bwana Julius, ukisema mimi sielewi, sielewi elewi tu, wala haina tatizo, kwa sababu Bwana Yesu ameshasema kwamba kusikia mtasikia lakini hamtaelewa. Kwa hiyo hilo lisikupe shida sana. Ndio maana waliokaa chini wao wameelewa, kwa sababu ikiwa sherehe pale chini, sherehe inasema Uislamu aliyokuja nao Nabii Muhammad, wewe mwenyewe unasema kwamba inaonekana ulikuwepo, Muhammad akaja nao. Si hatukatai, maana dini ilikuwepo. Alipokuja huyo Muhammadi naye akaja na dini ya Kiislamu. Wapi hiyo? Maka. Si hatukatai.
Lakini swali mwenyewe ukasema ikiwa Uislamu ulikuwepo, basi kwanza angalikuja nao Adam, kisha wangalikuja nao akina Musa. Tunasoma 10:84-85, wakati wa Musa tunakuta Uislamu upo. Umeona ba? Yaani Uislamu upo wakati wa nani? Wa Musa. Na hiyo dini aliyopewa Muhammadi ndio aliyopewa manabii wote. Hebu nakusaidia ilo andiko moja alafu nikusikilize. Piga 44:13, 42:13 Qur'an.
Inasema 42:13.
Ndio.
Inasema
Inasemaje?
42:13 inasema
Inasemaje?
amekupeni sheria ya dini ile ile
Mpe kwanza andiko. Mungu anasema amekupeni sheria, amekupeni sheria ya dini, dini ile ile. Mpe mikrofoni. Ngapi?
Ngapi nini sasa?
Yaani ukisikia dini ile ile, ngapi?
Si moja.
Moja. Mpe huyo.
aliyomusia Nuhu
Mungu anasema sheria mliopewa wa dini ile ile moja. Mungu anasema ndiyo dini hiyo tulimpa Nuhu. Endelea.
na tuliyokufunulia wewe
Na ndiyo tuliyokupa wewe Muhammadi. Endelea.
na tuliowahusia Ibrahimu
Tena hiyo dini tuliyokupa wewe Muhammadi ndiyo tulimuhusia Ibrahimu.
na Musa
Tena hiyo hiyo tukamuhusia Musa, na hiyo hiyo tukamuhusia Yesu.
na Isa,
Mungu akasemaje?
kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Ndiyo. Mungu akawaagiza manabii akasema, simamisheni dini wala msiachane kwayo. Ina maana wote muwe na dini moja. Kwa hiyo Mungu anasema dini ni moja, ndiyo tulimpa Nuhu, tukampa Ibrahimu, tukampa Musa, tukampa Yesu, ndiyo tuliyokupa wewe Muhammad. Muhammad kapewa dini gani? Uislamu. Ndiyo Mungu alimpa Ibrahimu, akampa Yesu. Kwa hivyo mpaka Yesu naye Mungu amempa dini ya Kiislamu. Mpe microphone.
Mwalimu, wewe hutakuwa mwalimu mzuri. Kwa sababu gani?
Ndiyo.
Yaani unaniambia ya kwamba katika sura ambayo umetoa, Suratul Ashura, ya kwamba nimekuhusia dini ile ile, kumaanisha ya kwamba basi hiyo dini ambayo Mtume Muhammad alipewa, kumaanisha ya kwamba alipewa Adam, alafu Mwenyezi Mungu akaifungia tena zama za Adam, akaifungia tena hiyo dini, akaifungia tena hiyo dini, ikaja wakati wa Musa akaifungua tena akampa Musa, akaifungia tena huyo Mwenyezi Mungu akampa tena Nabii Nuhu, akaifungia tena akampa tena Nabii Isaya, Yunus, alafu baadaye ngoja kidogo kwanza, basi utazungumza baadaye.
Aha. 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 Akampa sio Isaya. We. Sio Isaya. Sio Isaya. Ngoja basi kwanza, sio baadaye. Sio Isaya. Yaani akampa Yesu.
Ni sawa. Sasa ikiwa ya kwamba yani dini hiyo hiyo ambayo mwenye yani akapewa Mtume Muhammad, kumaanisha ya kwamba hiyo gemu kama ni mpira alipewa Ibrahimu kwanza, alafu ukafungiwa, amemaliza cheo chake, akapewa Musa, ukafungiwa tena huko ndani, ikaja hivyo hivyo mpaka ilipofika wakati wa Mtume Muhammad tena sasa, yani akapewa ile dini sasa ndio akaja nayo tena. Ulikuwa yani unataka yani kumaanisha hivyo ama unataka kumaanisha hivyo?
Ni hivi.
Na pili, tulia kwa
Ngoja tunajibu moja moja kwamba Mungu desturi yake ni anawaeleza watu kwamba jamani, Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja. Watu wanakwenda Mungu ni mmoja. Ushirikina ukija, Mungu anasema hapana, ngoja nimlete mtume mwingine. Leta naye anasema Mungu mmoja. Anakwenda yani wana manabii hata watatu, yani nyakati za manabii watatu. Kama dini ya Mungu inakwenda vizuri, Mungu hana tatizo. Akimaliza anamleta nabii mwingine. Ndio maana kwa mfano alipokuja Nabii Isa alayhi salatu wasalam, alikuja na dini ya Kiislamu, na Yesu alikuwa ni Muislamu, na Yesu aliutangaza Uislamu, watu wakawa Waislamu. Baada ya Mwenyezi Mungu kumfanya nini? Kumnyenyua Nabii Isa, kumpeleka kwake, kumpeleka juu, kumnyenyua, kumnusuru.
Hapo tena ikaanzishwa dini nyingine ya Kikristo. Watu wakasema Mungu, Yesu mwenyewe ndiyo Mungu, Mungu wako watatu. Mungu akaona hata sasa ngoja nimlete mtume mwingine asafishe mazingira, aje kusema Mungu ni mmoja, dini pekee ya Kiislamu. Ndio Mungu akamleta Mtume Muhammad sallallahu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hamleti nabii katika hii yake mpaka ahakikishe uchafuzi wa mazingira upo. Kama vile uchafuzi wa mazingira ulipokuja, Yesu alikuja na dini ya Kiislamu, nyinyi mkaanzisha dini ya Kikristo. Mungu akamleta Muhammadi kuja kusafisha nini? Mazingira. Ndio maana ukiuliza swali kwamba je, kabla ya Muhammadi kulikuwa na dini gani? Maana Uislamu unaonekana umekuja kwa Muhammad. Mimi nikikuuliza Bwana Julius, haya nakubali kwa akili zako kwamba Uislamu kauleta Muhammad. Je, nikikuuliza swali kwamba kama ikiwa Uislamu kauleta Muhammad, kabla ya Uislamu kulikuwa na dini gani? Wewe huwezi kujibu, Wakristo wale hawawezi kujibu. Yaani wewe kama unabisha, haya twende kwa akili zako, maana nimekuelewesha elewi, twende kwa akili zako. Uislamu kauleta Muhammad. Je, kabla ya Muhammad kulikuwa na dini gani? Muone Uislamu kama atajibu, si yule pale
15:1 kutoka swali.
15:1 Kutoka, msomee atuambie dini iliyokuwa kabla ya Muhammad. 15:1 Kutoka.
Naam, 15:1 Kutoka inasema, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, akanena na kusema, nitamwimbia Bwana maana ametukuka sana.
Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana. Umenitolea aya yani Qur'ani ya kwamba kwa Muislamu katika Qur'ani, hata si katika Biblia. Biblia inasema ya kwamba ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana, wakamwimbia Bwana wimbo huu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Musa wa Biblia na Musa wa Qur'ani.
Amidu, chukua mic, chukua mic. Yanasema hivi, wewe ilo swali huwezi kujibu wewe wala wale wenzie. Nimesema hivi, sisi tumeshaelimisha kwamba Uislamu ulikuwepo kabla ya Muhammadi na vigezo tumetoa, wewe uelewi. Ndio tunasema ili sasa utusaidie wewe Bwana Julius, watu hapa wajue kumbe kabla ya Muhammad kulikuwa na dini hii. Sawa sawa Waislamu? Yani utusaidie, maana sisi tumekuelimisha hukuelewa, labda wewe mwenzetu una elimu zaidi kuliko sisi. Sasa ikiwa Uislamu kauleta Muhammadi, uko nyuma kabla ya Muhammadi kulikuwa na dini gani? Kulikuwa na dini gani? Tusaidie wewe sasa, mpe mikrofoni.
Mimi nakwambia hivi, kwa mujibu wa Qur'ani, kabla ya Mtume Muhammad bado hajazaliwa kulikuwa kuna Wasabai na Wayahudi na Wakristo. Uislamu ulikuwa bado haujakuja. Bakara aya 65.
Ngoja basi kidogo,
Ngoja kidogo kwanza.
tutasoma, wala usiwe na wasiwasi, tutasoma. Yaani rafiki yetu anasema kwamba kabla ya Muhammad kulikuwa na dini ya Kisabai, ya Kibahi na ya Kikristo. Alafu rafiki yetu anakuja katika kitabu kinachoitwa Qur'ani alichokipokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu angalieni mkasa kidogo Waislamu. Hiyo aya itasomwa, lakini nataka nikupeni muangalie mkasa. Leo Qur'ani hii utawasikia sisi Qur'ani bwana aliyokuja naye Muhammad hatuiamini. Yaani leo mimi nilikuwa nafikiria kwa sababu dini yenyewe ya zamani, Muhammad kaja juzi, huyo Muhammad aliyokuja juzi amekuja na Qur'ani. Huo Ukristo ulikuwa kabla ya Muhammad na vitabu vipo kabla ya Muhammad. Watu walikuwa wanategemea watasikia dini iliyokuwa kabla ya Muhammad kutoka kwenye Taurati, Zaburi au Injili. Jamani, kweli sio kweli? Sasa wewe tena mpia tena huyo huyo Muhammad ndo akujibie. Unaona mkasa huu? Haya, msomee hiyo aya yake, msomee hiyo aya yake bwana, tumalize swali hili.
Mbili ngapi?
Mimi sio kwamba hati mtume ananijibia.
Aya mpe akusomee.
Uniambia Qur'ani ni ya Muhammad, lakini nakwambia kwamba nimekwambia kwamba Qur'ani 2:62.
Aya, mpe huyo, mpe huyo, mpe kwanza, mpe kwanza, mpe kwanza. Amidu, kabla ya kusoma piga 18:1 Qur'an, tumfundishe aliyopokea ni nani.
Baba, naam, 18:1 Karimu inasema,
Yani hapo tunakufundisha. Yani wewe, aya soma hapo.
naam, inasema
Ndio.
sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad kitabu hiki kitukufu.
Ndio. Ndio. Mpe. Mungu anasema hicho kitabu Mungu amemteremshia nani?
Rudia tena.
Aya, mpe arudie.
Sifa zote njema zinamstahikia Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad kitabu kitukufu hiki.
Aya, mpe. Mungu anasema kitabu hicho kitukufu unachokisoma Mungu kamteremshia nani?
Kwa mujibu wa Qur'ani ameshukishiwa nabii wake mtukufu Muhammad.
Kwa hivyo kukosa Muhammad wewe hicho kitabu ungesoma.
Sasa katika bracket, lakini hiyo na akamini siku ya mwisho, basi atapata thawabu yake siku ya mwisho. Wakristo, Wasabai na Mayahudi. Bimaana ni Muhammad bado kulikuwa watu wamekwisha amini, Wayahudi, Wasabahi na Wakristo. Wasemaje?
Umemaliza eh? Aya, mpe, rudia tena hiyo aya.
Nimeshamaliza na kuachia wewe.
Inasema katika mitume
Ndio. Wafundi walio na fanya vitendo vizuri basi
basi watapata thawabu zao kwa Mola wao.
hata thawabu zao kwa Mola wao. Swali linabaki pale pale, ikiwa Uislamu kauleta Muhammadi, huko zamani kulikuwa na dini gani? Mpe maiki.
Wewe hata unanishinda wewe. Sasa mimi
Unacheka rafiki yangu. Hebu chukua Amidu kwanza.
ngoja kwanza kidogo, tumezungumza
Amidu, mpe maiki kwanza. Yaani ukicheka tu, yani katika maneno ya Mungu, tena nitakupa aya katika maneno ya Mungu. Yaani hapa tunatafuta nini Mungu kasema, hakuna kucheka tena. Ungalikuwa ni mtu uko makini, si wakati wa kucheka, kwa sababu una swali zito sana. Kama ungalikuwa uko mahakamani, yawezekana swali hili ukishindwa kujibu unakwenda jela si chini ya miaka 20. Maana wewe umekuja hapo umesema dini yangu Mkristo, na Muhammad ndio kaleta dini ya Kiislamu, kuonyesha Muhammad kaleta Uislamu. Tuambie wewe, ikiwa Muhammad kaleta Uislamu, huko nyuma kulikuwa na dini gani? Mpe microphone.
kwanza na kuweka sawa masala ya kucheka wa Filipi 4:4, furahini katika Bwana siku zote, nami nasema tena furahini. Kwa hivyo ukiniambia masala ya kucheka, kucheka kwa kunaruhusiwa tu. Mimi nimetoa aya katika 2:62 ya kwamba katika walioamini huko. Kwanza nyinyi mnasema ya kwamba yani Ukristo Paulo sijui na nani, kumbe Wakristo walikuwepo hata kabla ya Paulo. Walioamini mitume wa zamani huko Mayahudi Kristo.
Nasema hivi,
Kwa hiyo Wakristo wakimwamini Mwenyezi Mungu na kufanya vitendo vizuri.
swali Amidu, maliza swali, tusichukue muda mrefu kwa sababu waliokaa nje tayari. Tatu, nimekupa microphone, tusaidie dini iliyo kabla ya Muhammad mpaka sasa hujatoa, mpaka sasa hujatoa. Yani hivi dini gani ilikuwepo? Dini gani mnayo? Mimi sina mzunguko. Mungu anasema inna dina inda Allah alislam, bila shaka hakika dini ya Mungu ni Uislamu. Finish. Tumemaliza hoja, tumemaliza. Yani watu waliokaa walikuwa Bwana Julius, Utamke hivi ya Uislamu alikuja nao Muhammadi, kulikuwa na dini ya Ukristo. Ingekuwa raha eh? Ingekuwa raha, sio raha ndio tunasubiri mpaka haya. Labda inawezekana nimekufundisha ukapata kujua kidogo. Uislamu kulikuwa na dini gani?
Unajua umeshindwa na swali,
Amidu. Amidu. Amidu.
Baba.
Rafiki yetu, namalizia ya mwisho nipumzike. Rafiki yetu anasema Uislamu, Ukristo ulianzishwa na Paulo, lakini Wakristo wa Yesu si wakati wa Paulo. Namalizia yangu ya mwisho 11:20 Matendo ya Mitume. Namalizia hiyo aya nikae chini.
Naam, 11:26 kitabu cha Matendo ya Mitume nasema
Amplimato unayo?
ndio yenyewe baba.
Haya, chapa baba.
Naam, inasema kisha akatoka Sauli
Ndio. Ndio, Barnaba anatoka na kwenda Tarso kumtafuta Sauli. Sauli ndio Paulo.
alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Ndio. Rumi hiyo, endelea.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi na wanafunzi
Ndio. Ndio. Ndio.
itwa Wakristo kwanza Antiokia.
Ndio. Ndio. Yaani Biblia inasema mara ya kwanza wanafunzi waliofundishwa na Paulo kwa mara ya kwanza waliitwa Wakristo hapo Antiokia. Rudi kwenye sherehe baba, tumalize.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Ndio. Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo.
Hilo ni jina la kupanga walilotumia wapagani wa Antiokia
Hilo jina hilo Kristo wa Kristo ni jina la kupangwa waliotumia wapagani wa Antiokia. Endelea.
katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Katika kuwaita wafuasi wa Yesu. Mpe microphone. Kumbe hilo neno lenyewe Wakristo wamepanga watu gani?
maliza wa hiyo aya. Wewe umetoa aya yako, wewe fundisha watu sasa.
Aya, mpe, mpe amalize, mpe, maliza, mpe, mpe, mpe amalize, maliza.
Umetoa aya, fundisha watu.
Wapagani hao walifahamu neno Kristo kama jina la ukoo tu,
Wapagani hao ndio ni jina la ukoo tu, sio dini.
si kama jina la cheo kwa asili yake, yaani mti wa mafuta au masia.
Ndio, ndio. Nini Hamidu?
Inamalizia kwamba yani sio mti wa mafuta au masia, na jina hili walilifahamu kwa bongo tu.
Mpe kibongo kiakili tu, mpe. Neno lenyewe limepangwa na wapagani wa wapi?
Biblia yako wewe hiyo inasema ya kwamba ilianzishwa na wapagani. Biblia yako wewe.
Takbir! Takbir! Bwana Julius anasema mimi andiko sijapata kuona bwana, hii Biblia ya kwenu si ya kwetu.
Allahu Akbar.
Salamu alaikum.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, ndugu zangu Waislamu, ndugu yetu Mkristo amekula kibano mpaka anaikataa Biblia. Hii ni muujiza mkubwa sana kwa kweli. Umeliaibisha kanisa na umeliangusha kanisa. Wewe Biblia yako kila siku unaisoma kanisani, leo unasema hii Biblia sio ya kwako, ni ya Waislamu. Waislamu wanaweza wakaandika Biblia? Si kweli. Haya, kama kuna mtu mwingine ana swali aje hapa aulize swali. Kama kuna Mkristo mwingine ana swali, meza hapo. Na vile vile mama huyo inshallah, kuna Muislamu mmoja alileta msaada kwa wanamama wanaosilimu wa mavazi ya Kiislamu. Kwa hiyo Ustazi Abubakar mpelekee yule mama, kwa sababu ya hizo nguo zimeletwa kwa ajili ya watu wanaosilimu, ni mavazi ya wakina mama wale wanaosilimu. Kwa hiyo huyo ndio miongoni mwa watu waliosilimu, kwa hiyo ni haki yake apewe mavazi, mpelekee. Moja. Jambo la pili, kuna kijana hapa inshallah kasilimu, ana shahada zake kila kitu za kuonesha kwamba ni kijana ambaye kasilimu. Sasa basi kijana huyu anahitaji kusoma.
Na Uislamu hawezi akasomeshwa na Mkristo, lazima tumsomeshe sisi Waislamu. Kwa maana nzima anachohitaji hapa, kama kuna Muislamu yeyote na wewe akampeleka chuo cha Kiislamu akasome, si akae naye kwake, wala hahitaji pesa huyu kijana. Ndugu zangu, ni kasilimu, anahitaji mtu atakayemchukua cha Kiislamu ili akaisome Qur'an na akamsome mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko hapa kijana anayetaka thawabu hizo aje ajichukulie thawabu hizo, ziko hapa zinamsubiri. Na vile vile kuna Muislamu ametoa karatasi yake hapa ametuletea, anasema salamu alaikum mashehe, je, mna taratibu gani kuhusu wanaosilimu kuwafunza Uislamu? Kwa kweli Kiislamu aulize hivi, sisi Tanzania mabwana, baada ya kusilimisha watu wengi sana, tukaona ni bora tutengeneze chuo tu wanaosilimu. Akifukuzwa kwao atakula bule, atalala, atafanyia kila linalostahiki. Ndiyo sababu tumeandaa vitu kama hivyo Tanzania. Sasa ni vigumu kumchukua huyu Muislamu na sisi tuko hapa tukamposti tu kama barua kwamba nenda Tanzania, hali ya kuwa sisi walengwa tuko hapa, si vizuri. Kwa maana nzima wanaosilimu, sisi kazi yetu kuwasilimisha, jukumu lenu nyinyi sasa kama Waislamu na viongozi wanaosimamia Uislamu katika nchi ya Kenya au katika mji wa Mombasa, kuwathamini na kuwachukua kuwasomesha dini. Na hili jambo si hiari, ni amri, kwa sababu hasemi Mungu na mtume kwa Muislamu ikawa ni hiari kutii, ni amri. Kwa hiyo viongozi wa Kiislamu na Waislamu wengine wote watekeleze haraka sana kuwanusuru hawa wanaosilimu. Si mimi nasema amri, nasema Mungu na mtume ndio wamepanga utaratibu huo. Watu hao wachukuliwe wasomeshwe. Na jana alhamdulillah wamesilimu tena wawili hapa, na baada ya muhadhara naomba mje hapa nyinyi mliosilimu ili muweze kuwasalimu ndugu zenu Waislamu. Alafu tulipata habari kwamba watu wanaona aibu kuja kusilimu hapa mchana, wengine wanaogopa kutengwa. Uislamu hauna siri. Kama mpo tena Wakristo mapema, tunakuombeni jamani, mje msilimu mapema ili kila mtu akuoneni, msije kisirisiri. Uislamu hauna siri, huu sio Kristo. Mkae pale tukusilimisheni. Na hii ndiyo ladha na faida ya mihadhara. Basi nashangaa watu wameshaanza kusema kwamba kwanza haifai kujadiliana na Wakristo. Inafaa kujadiliana na Wakristo, inafaa. Na Nabii Ibrahim alifanya mjadala na makafiri, Muhammad vile vile alijadiliana nao. Kinachotakiwa ufanye mjadala na hawa watu ukiwa na upeo wa elimu ya kujua nini unajadiliana nao, na vile vile utumie hekima na busara namna gani ya kuweza kuwajadiliana nao hawa. Si uje hapo uanze kuwatukana, si jambo zuri. Mungu katukataza, unaweza kuwatukana wao, wao wakatukania Mungu wetu sisi ambaye ni wa kweli. Kwa hiyo Waislamu, huu ndio utaratibu wetu. Mpe maiki. Jibu swali, hoja nini gani uko mezani? Uliza swali. Jina nani ndugu yetu, kwa sababu wewe mgeni hapo?
Kwa jina langu ni Musa.
Musa, sio Moses.
Kama kungekuwa na Qur'ani ya Yusuf Ali, tafsiri ya Kiingereza ya Yusuf Ali, ningejibu utata huo wa Musa na Moses.
Kwani kwa Kiswahili huwezi ukazungumza?
Nasema hivi, nimemuuliza ndugu yangu hapa kama mko na tafsiri ya Yusuf Ali.
Ili ifanyeje?
Sasa hiyo tafsiri ingekuwa hapa ingetatua huo utata wa jina, kwa sababu ukisoma kitabu cha Qur'ani tafsiri ya Sheikh Abdallah anapoandika Musa, ukienda kwa tafsiri ya Yusuf Ali utakuta ameandika Moses. Sasa mimi ikifikia hapo mnikisema kwamba Moses na Musa ni tofauti, basi itabidi ya kwamba Moses aliyeandikwa kwa Qur'ani tafsiri ya Yusuf Ali si Musa.
Ni hivi, ngoja nimeshakufahamu, nimekufahamu, tulia kakangu.
Naam, sawa.
Sisi Waislamu tunasema Moses na Musa ni mtu mmoja, ila lugha tofauti. Basi swali lako nini? Musa Kiarabu au Kiswahili?
Sasa na ni kwa nini? Sasa ni kwa nini?
Moses Kiingereza.
Sasa wewe ulikuwa unataka kuleta hoja kwamba Musa si Moses.
Swali nini? Una swali gani? Kama umeshachukua,
Nilikuwa na swali la kwanza, na hilo swali la kwanza lilikuwa litoka katika tafsiri ya Yusuf Ali.
kama wewe umeshakubali kuwa Musa, ina maana umekubali kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Muhammad Mwarabu na umechukua lugha yake kuitumia.
Nakwambia hiyo ni mada, hiyo ni mada.
Hebu tulia kwanza.
Naam.
Muhammad Mwarabu, lakini umechukua lugha yake kuitumia kwenye jina lako. Tunashukuru kwa hilo, unakubali taratibu. Twende swali lako.
Nasema hivi, swala la jina ni mada ambayo ipo.
Swali lako nini Bwana Musa?
Nina swali langu Naomba tafsiri ya Yusuf Ali iletwe hapa.
Ili kusaidie nini?
Kuna aya nataka nisome hapa Ya Kiingereza, alafu tutasoma pia kwa lugha ya Kiswahili.
Kwa lugha gani? Sisi hatukuja kusoma Kiingereza wala Kiarabu, tunatumia lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha inayotumiwa katika mataifa matatu Afrika Mashariki. Sasa hivi mpaka Afrika Mashariki na Kati.
Sasa naam,
Mmewaona hawa? Naamini kwamba wenzetu wakianza kuzungumza Kiingereza wanajisikia la utafikiri napokea wahi kutoka kwa Mungu. Yaani lugha zote yeye hao akimbie kwa wazungu.
basi
Na hatari sana.
kuna ukweli ambao nilikuwa nataka niutoe hapa.
Swali lako nini? Muda unakwenda.
72 72 14 Al-Quran.
Sasa ndio tunataka hivyo.
Hilo ni swali lingine sasa.
72:14 Qur'an. Biblia imeshushwa kwa Kiebrania, Qur'an kwa Kiarabu. Kama hujui Kiebrania na Kiarabu weka pembeni. Mambo ya lugha ya Bushi sisi hatuhitaji hapa. Soma aya.
Naam. 72:14 Alkarimu inasema, nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka.
Aha. Aha.
Waliosilimu hao ndio waliotafuta uongofu.
Eh.
Unapoanza aya ya kwanza utaona ya kwamba waliosilimu pale ni majini katika hiyo Suratul Jin.
Mhm. Mhm.
Swali langu ni rahisi sana. Hawa majini kabla hawajasilimu walikuwa dini gani?
Aha. Ah, swali lake zuri. Sasa mimi nakupa mwalimu aje.
Na kabla sijajibiwa, nataka niwafahamishe kwamba swali langu liko na vipengele viwili.
Tulia kwanza ujibiwe, hivi vipengele tutavikuta mbele.
Sawa.
Hawa majini kabla hawajasilimu walikuwa na dini gani? Nakupa mwalimu aje akupulize dakika 3 tu. Ustazi Rwanda, dakika 3 tu mpulize afu ataelewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musa, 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 Mose.
Naam, naam, naam.
Mwenyewe sikasema Musa. Musa hivyo hivyo bana.
Musa, Moses, jina ni moja.
Ala, basi haya Moses.
Nyinyi ndio udai.
Basi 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 basi.
Haya, sawa.
Basi. Moses.
Naam,
Swali lako zuri.
sawa.
Unasema kwamba hao waliosilimu majini kabla ya kusilimu walikuwa hawajamjua Mungu mmoja.
Majini ndio walikuwa dini gani? Walikuwa dini gani? Hilo ndilo swali langu.
Walikuwa, ngoja basi, walikuwa hawajamjua Mungu mmoja, na kama hukumjua Mungu mmoja, basi maana yake hujawa Muislamu.
Aha.
Sasa hao majini wenyewe kwanza walikuwa wanasema Mungu mmoja si mmoja, na walikuwa wanasema Yesu.
Ndugu yangu, tuokoe wakati.
Ngoja basi nakujibu Yesu mwana wa Mungu. Yaani ukimsikia mtu anasema hivyo si Muislamu. Hebu soma Marko 3:11, ndio dini yao hiyo.
Inasema kila pepo wachafu
Mpe kwanza. Ukisikia pepo wachafu ni mashetani, eh?
Ndugu yangu,
Si majini hao?
ndugu yangu,
Si hao si majini?
usikanganye mada tafadhali.
Hebu mpe endelee, mpe endelee.
walipomwona Bwana Yesu walianguka miguuni mwake wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Ehe. Wakisemaje? Mpe kwanza. Mpe kwanza. Moses, aya ya Marko 3:11 inasema kila pepo wachafu mashetani walipokuwa wanamuona Yesu wanasema huyu ni mwana wa Mungu. Sasa alipokuja Muhammad wale wakasikiliza Qur'ani. Wapi wamesikiliza na Qur'ani inasema nini? 1988 Qur'ani 88.
1988 Alkarimu inasema
Ndiyo.
na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Umeona ba? Yaani Mungu anasema na makafiri husema kwamba Mungu amejifanyia mwana, na kule tumeona mashetani majini nao wanasema Yesu ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema Yesu mtoto wa Mungu, huyo ni kafiri. Na wale majini walikuwa wanakubali kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu, yani na wao makafiri. Sasa walipokuja kwa Muhammad wakaambiwa Mungu atakuwaje na mtoto? 601 Qur'an.
Naam, 601 Alkarimu inasema 601 inasema
Ehe. Ndio.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Ndiyo,
Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
ndiyo. Umeona, itawezekana vipi Mungu awe na mtoto hali ya kuwa hana mke? Majini wakaona hapa Mungu hana mtoto kweli, wakasilimu. Tatizo.